Kituo chako cha habari. Karibu sasa katika dakika hizi zisizopungua 60 za taarifa ya habari, tukitangaza moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Gabriel Zakaria, nashirikiana na
Shinuna Saidi.
Moja kwa moja safari ndio tunaanza sasa, na tuanze taarifa ya habari kutoka huko mkoani Mwanza ambapo Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amelaani mauaji ya watu 7 waliouawa kwa kukatwa mapanga na watu wasiojulikana katika kijiji cha Sima wilayani Sengerema mkoani Mwanza.
Makamu wa Rais ameeleza hayo alipofika katika kijiji cha Sima kutoa rambirambi zake kwa ndugu na jamaa za marehemu waliofikwa na msiba huo uliotokea usiku wa kuamkia jana. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Mauaji yasiyomithilika yaliyotokea katika kijiji cha Sima wilayani Sengerema mkoani Mwanza na kushangaza wengi. Mauaji hayo ya kushtusha yanadaiwa kutekelezwa usiku wa manane na watu waliokuwa wamevalia nguo nyeusi na kuficha nyuso zao. Kufuatia mauaji hayo, Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameitembelea familia iliyokumbwa na mkasa huo na kutoa rambirambi.
Nianze kutoa salamu za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tuliwasiliana nikiwa nakuja huku, kasema niwaambie poleni sana. Lakini jingine ni kwamba lililotokea kwa sababu yoyote ile, lakini halikubaliki. Na ndugu zangu wa maeneo haya, umekuwa kama mtindo kusikia nyumba imevamiwa, watu kadhaa wamepigwa mapanga, wamekufa.
Akionyesha masikitiko yake kufuatia mauaji hayo, Mama Samia Suluhu Hassan amelaani mauaji hayo.
Naomba mioyoni mwetu tuitakidi, tuwe na itikadi kwamba damu ya Mtanzania ni mali. Kwa hiyo kwa sababu yoyote ile ni dhambi na haikubaliki Mtanzania kuua mwenziwe kwa sababu ambazo hazikubaliki. Kwa hiyo waliofanya kitendo hiki, ndugu zangu wananchi, tunaomba mtoe taarifa ziwezeshe uongozi wa wilaya na mkoa kujua waliofanya kitendo hiki.
Kisha akatoa maelekezo kwa mamlaka zinazohusika.
Na uongozi wa mkoa na wilaya mmeniambia ni siku 3. Msiba umetokea jana, leo, kesho serikali tunasubiri ripoti. Mmefikia wapi kwenye kuwatafuta? Nini kinazuia, na kama wamepatikana ni kina nani? Haya kubaliki. Kwa ndugu zangu, niwaombe sana, mchezo huu uishe, mchezo huu ukome. Watanzania wanateketea kwa sababu zisizo.
Akirejea jijini Mwanza kupitia kivuko cha Kigongo Busisi, Samia amepata wasaa wa kuzungumza na waandishi wa habari ambapo anatoa rai kwa wananchi.
Sisi kama serikali ni kuimarisha ulinzi na usalama kwa upande wetu, lakini pia raia wana wajibu na wenyewe wa kuimarisha ulinzi na usalama maeneo yao, kuto kushirikiana na wale wanaofanya uhalifu, lakini pia kama nilivyosema mapema, wanapopata taarifa kutoa habari kwa vyombo vya ulinzi na usalama.
Watu 7 wa familia moja waliuawa kwa kukatwakatwa mapanga na watu wasiojulikana katikati ya wiki hii katika kijiji cha Sima wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Katika mauaji hayo watoto wawili walinusurika baada ya kujificha chini ya uvungu wa kitanda. Amekusibutunga, TBC Mwanza.